Kuwaongezea kipato. Na jambo la faraja tulilokuwa nalo, vipo baadhi ya vijiji kwenye jimbo letu, kwenye wilaya yetu, wana vitongoji ambavyo bado havijafikiwa na umeme, lakini Bweni hakuna kitongoji chochote ambacho hakijafikiwa na umeme. Ndugu zangu, jambo hili halikuja Bweni kwa bahati mbaya. Tunao viongozi wetu ambao wamefanya kazi kubwa, wamefanya jitihada za kutosha, hawalali usiku wala mchana kuhakikisha wanabweni wote wameweza kupata umeme. Bweni kilichobakia ni mtu mwenyewe tu, namna gani anavuta umeme kwenye nyumba yake. Lakini pamoja na hilo lilokuwepo, tunao mradi mkubwa ambao unaenda kufanyika punde tu. Kama kuna sehemu, kuna kitongoji, wananchi wako mbali, nguzo ya umeme iko mbali, ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi tunakuja kumaliza tatizo hilo. CCM oye! Lakini ndugu zangu, nyinyi mnafahamu, ukiachana na suala la umeme, yapo mambo mengi mengine mazuri yamefanyika. Ndugu mwenyekiti, miaka 5 iliyopita shule ya msingi ya kijiji hiki haikustahili kwenda kusoma watoto wa Bweni. Shule ya msingi ya kijiji hiki haikustahili walimu kubaki pale. Lakini ndugu zangu, leo tunapozungumza, Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wetu wa ubunge ambaye ametuongoza ndani ya miaka 5 akishirikiana na mheshimiwa diwani ambaye naye ametuongoza ndani ya miaka 5, imeenda kujengwa shule ya msingi mpya ndani ya kijiji cha Bweni, na nyinyi ni mashahidi. Leo ukienda kwenye shule ya msingi ile utazunguka Mafia nzima, huwezi kuikuta shule yenye ubora kama shule ya msingi ya Bweni. Mheshimiwa mbunge wakati anaingia madarakani miaka 5 iliyopita alifanya ziara vijiji vyote kabla ya kuenda bungeni. Akaenda kwenye shule yetu ya msingi, akawaangalia watoto walivyokaa kwenye yale madarasa. Hakupata usingizi ule, akasema haiwezekani. Na mimi nataka niwaambie, shule ya kwanza alipoingia madarakani kujengwa ni shule ya msingi ya Bweni. Leo hii shule tuliyokuwa nayo tunaweza kufugia kuku, hakuna jengo ambalo tuna shida ya kulitumia. Mheshimiwa mbunge, hongera sana. Ndugu zangu, vitu hivi vinafanyika kwa sababu ya mahaba na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo mbunge kwenu nyinyi. Leo mpaka leo tunapozungumza, shule ya msingi ya Dongo ndo kwanza imeguswa kuboreshwa, shule ambayo ipo kijijini kwake, ndipo alipozaliwa na ndiyo shule aliyosoma, lakini shule ya msingi ya Bweni imekamilika. CCM oye! Mimi nataka niwaambie kitu ambacho pengine nyinyi hamkijui. Huyu mbunge hakuna kijiji anakipenda kama kijiji cha Bweni. Leo nataka niwathibitishie hapa, na amefanya hivi kwa sababu yeye alisoma yule, ana elimu, lakini pia katembea, ziko nchi kaenda, anajua ni namna gani umuhimu wa elimu, lakini anajua ili mwanafunzi akasome vizuri, apate ufaulu mzuri, kitu gani anatakiwa kufanyiwa. Moja ni mazingira stahiki anayojifundishia, na ndio maana ameamua kujenga shule mpya. Ndugu zangu, ujenzi wa shule ile Haukuwa ujenzi wa kubahatisha. Na mimi nataka niwaambie, ile pesa wakati inatoka wizarani inaingizwa halmashauri, ilikuwa na maelekezo maalum ambayo yeye mwenyewe aliyatoa, akasema naingiza pesa iende ikajengwe shule ya msingi ya Bweni na si vinginevyo. Kwa hata mkurugenzi wa halmashauri alipokea maelekezo maalum kutoka wizarani. CCM oye! Ndugu zangu, nina mbunge ambaye ana mapenzi makubwa na nyinyi. Wazazi wangu, nyinyi mnafahamu hakuna maendeleo bila elimu, hakuna hatua yoyote bila elimu. Na nyinyi mnafahamu hakuna mtume yoyote alipewa utume bila elimu. Na mtume naye akasema tafuteni ilmu hata kama iko China. Wakati mtume anasema vile, China kulikuwa na Uislamu? Kwa ndugu yangu, suala la kutafuta elimu ni suala la faradhi na ni suala pana. Tusipowaandaa vijana wetu kwenye elimu ya dunia, hawawezi kusimamia haki zetu kwenye elimu ya akhera. Mimi nataka nikwambieni, lazima elimu zote mbili vijana wetu wafundishwe, na ndio wataweza kusimamia vizuri imani zetu. Kwa ndugu zangu, suala la elimu ni suala kubwa, na hakuna jambo, hakuna mtu atakuja kuondoa historia hii, hakuna mtu ataenda kufuta hili. Shule ile kwa ubora wake ndani ya miaka 50 ijayo haitohitaji ukarabati. Lakini anafahamu kwamba watoto hawa wanaozaliwa ndio watoto ambao watakuwa viongozi wa baadaye. Bila kuwasomesha, bila kuwekea miundombinu mizuri, hatuwezi kuzalisha viongozi. Kwa hiyo anatamani siku moja apate mbadala ambao atakuja kusimamia kama anayoyasimamia yeye. Mtu huyo atokane na mkono wake kwa yale anayoyasimamia. CCM oye! Utakapomuuliza maswali mtoto wa darasa la tatu anayesema shule ile ya msingi ya Bweni, hakuna swali atashindwa kukujibu, kwa sababu anaingia shuleni, miundombinu iko vizuri, kila kitu kiko vizuri, walimu wako vizuri, anaenda kusoma kwenye mazingira stahiki. Tumpigieni makofi mheshimiwa mbunge. Lakini ndugu zangu, mimi nataka niwaambie, tunayo barabara hii mbele yetu hii, jambo ambalo naamini ndio matamanio ya watu wa Bweni, barabara hii, jambo ambalo sisi tunaamini kilio chenu kikubwa ni barabara hii. Ndugu zangu, leo niwaambie, barabara hii toka dunia iumbwe haijawahi kujengwa hata nusu kilomita kwa kiwango cha lami, lakini nyinyi ni mashahidi, tayari zimeshajengwa kilomita 2.1 kutoka airport mpaka pale Dongo. Lakini leo tunavyozungumza, bajeti imeshatoka tayari ya ujenzi wa barabara hii, inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami kutoka Dongo mpaka Bweni. Lakini nataka niwape faida ya barabara hii itakapomalizika, hususan nyinyi vijana. Hii barabara itakapojengwa kwa kiwango cha lami inaenda kushitua uchumi wetu Bweni, inaenda kuimarisha uchumi wetu Bweni. Leo mimi naamini bodaboda kutoka Bweni kwenda Kilindoni ni kati ya 15,000 hadi 20,000. Leo gari kutoka Bweni kwenda Kilindoni ni 5,000 au 7,000. Ndugu zangu, barabara ikijengwa kwa lami, bodaboda itakutoa Bweni mpaka Kilindoni kwa shilingi 5,000. Katika kitu ambacho Mheshimiwa mbunge amepambana nacho akishirikiana na Mheshimiwa diwani ni barabara hii. Leo tunavyozungumza, fedha iko tayari ya ujenzi wa barabara hii, lakini barabara hii itakapokamilika, ndugu zangu, watatoka watu Kilindoni watatamani kuja kuishi Bweni. Wakiamua kuja kuishi Bweni, barabara inaenda kuboresha viwanja vyenu ambavyo vipo Bweni, maeneo yenu yaliyokuwepo Bweni mtayauza kwa thamani kubwa, ili mji uweze kuongezeka na watu waendelee kuishi, kwa sababu tu ya barabara hii. Barabara itakapokamilika, mimi naamini Bweni maeneo ya fukwe yote yana wawekezaji wanashindwa kuwekeza kwa sababu ya barabara. Barabara itakapokamilika, wawekezaji watakuja kuwekeza Bweni. Wakiwekeza Bweni, kipaumbele cha ajira ni nyinyi vijana. Mtaenda kufanya kazi kwa wawekezaji wale, mtaweza kupata kipato, na Bweni haitotofautiana na Utende. CCM oye! Bweni haitotofautiana na Kilindoni, kwa sababu kila kitu kitaboreka. Lakini nataka niwaambie, barabara itakapokamilika, wapo wafanyabiashara wakubwa watafungua maduka ya jumla Bweni, kwa sababu barabara imekamilika. Kama tunanunua sukari kilo shilingi 2,800, tunaenda kununua kilo 2,000 kama tunavyonunua Kilindoni. Ndugu zangu, haya yote ili yakamilike, dhamana mnayo nyinyi, hatima ya mambo haya mnayo nyinyi. Mimi nataka niwaambie, Mheshimiwa mbunge akishirikiana na Mheshimiwa diwani, kuna wakati mpaka unajiuliza kwa nini Bweni, kwa namna anavyoizungumzia Bweni. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi, hakuna janga limetuathiri Mafia kama Hidaya. Uongo? Ah, uongo? Ndugu zangu, wakati wa kimbunga Hidaya, vijiji vyote vya Mafia, vijiji 22 ukitoa Bweni, Mheshimiwa mbunge alituma timu ya kwenda kumratibia lile jambo alilotaka kuliratibu. Lakini nyinyi leo ni mashahidi, wazazi wangu. Mheshimiwa mbunge wakati wa Hidaya akiambatana na Mheshimiwa diwani amekuja kuwashika mkono na kuwapa pole yeye mwenyewe kwa mguu wake, nyumba kwa nyumba. Uongo? Huyu mbunge anawapenda sana wananchi wa Bweni. Hakuna sehemu aliyoenda kuzunguka kama alipozunguka Bweni. Mimi nilikuwepo, alizunguka mpaka akamaliza nyumba zote.